Kwa majina naitwa Daudi Efesi Mbuba, ni katibu wa kata ya Mwakakati.
Tunduma.
Mnamo saa 10 tumefika pale tukiwa na nia ya kumsindikiza mgombea wetu kuchukua utaratibu uliokuwa unaendelea, lakini tumejaribu kusubiri, ndani ya dakika kadhaa tumekuta tayari kuna watu wamefika wengi kutoka upande wa Chadema. Basi sisi tukawa upande na wenyewe wakawa upo upande, lakini baada ya hapo ametokea mtendaji, naweza nikasema ni mwakilishi mojawapo kwenye tume ya uchaguzi pale, amekuja akawa amebandika yale matangazo. Lakini kwenye kubandika matangazo, tunapotaka kuenda kusoma sasa, wale wenzetu wakawa wamekimbilia na kufika pale. Sasa ile kufika tukakuta tayari wao wameanza fujo. Vile fujo wakati wanaendelea nazo, wakadai tunataka picha ya mgombea wetu, tayari mmeshamkata jina. Lakini sasa sisi hayo niliyasikia kutoka kwa baadhi ya watu wakiwa wanaongea, lakini sijajua mpaka dakika hii kwa sababu nilikuwa sijahakiki chochote, ila wakawa wameachana yale matangazo ambayo yalikuwa tayari yametangazwa. Lakini baada ya hapo wameendelea kuleta fujo, wakaanza kurusha mawe. Lakini kwa upande na nachoshukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hakuna hata aliyerusha jiwe moja, wote wakawa wamesimama wanashangaa. Lakini bahati mbaya ile kutaka kumuokoa mtendaji aliyekuwa amesimama, wakajaribu kumvuta. Baada ya hapo kwenda purukushani huku sasa, wakawa vijana wameachana baada ya kutawanya, maana wakawa wanamvutia huyu huku huyu huku. Baadaye wakawa wamewatawanya wale vijana na kwenda kukuta baadhi ya vijana wameumia hadi na kumkuta huyu mwenzetu amefariki. Kwa mimi nilikuwa tunawasihi wananchi wote wa Mererani, hususan kata nzima ya Mwakakati, kwamba kwa kile walichokifanya sio kizuri, kwa sababu hata kama ingekuwa tayari mgombea wao kuna tatizo, walikuwa na nafasi ya kukata rufani ili tujue tatizo ni nini. Lakini sasa mpaka dakika hii wametuingiza hasara, hata sisi hatujajua ni nini kilichokuwa kimebandikwa baada ya wao kuchana.
Kwa majina naitwa Edison Mahenge. Mida ya saa 9:45 tulikuwa ofisi ya kata mtendaji.
Katika zoezi gani?
Zoezi la kubandikwa matokeo majina ya wale wagombea.
Naam.
Ilipofika muda wa saa 9:45, Chadema walianza kupiga kelele, kinachofanyika humu ndani sisi hatujaelewa. Mtendaji alitoka akawaambia, hamjaelewa nini wakati kazi bado haijafanyika, simsubiri muda ni saa 10 kamili, sio saa hizi. Wakasema hapana, hatuamini humo ndani, kwa nini hatuoni watu husika? Akasema watu husika muda bado, muda ukifika mtawaona. Wale baadhi ya viongozi akiwemo Red Brigade mkuu wao akaingia akasema humu siwaelewi. Mtendaji akasema hapana, tunaomba kwanza utulivu kwa sababu hapa kuna vyama tofauti tofauti. Kwa nini nyinyi mtake kuingia ofisini msema hamuelewi? Mbona wengine wametulia nje, nyinyi kwa nini mnaingia ndani kutaka nini? Tunaomba mtoke nje. Akasema hapana. Wakaja kuongezeka na kusogea watu kwa wingi. Wale wakasema sisi humu hatuelewi, hapa lazima kieleweke. Baada ya kusema lazima kieleweke, mtendaji alijinusuru kwa kufunga mlango ili atuite nje wote, vyama vyote, atuelekeze nini kinachotakiwa kifanyike kwa wakati huo. Wakasema sisi hapa hatuelewi hilo unalotuambia, sisi hilo hatulijui. Tunachokifanya hapa ni kwamba hatujawaelewa, tunataka tumwage damu. Wakawa wametoka, wengine wakachukua mbao, wengine wakawa wamechukua matofali na mawe, wengine walikimbia wakaenda kubeba mapanga, wakaanza kumvuta mtendaji pale pale maeneo ya ofisini. Baadaye tukamwambia jamani, mnachokifanya sio sahihi, kwamba kwa nini tusipige usalama waje ili mseme kile mnachokitaka kusema, kwa sababu kazi inayotakiwa kufanyika bado haijafanyika. Pale vurugu ikawa imeenea, watu wakaanza kurusha mawe. Mtendaji kwa kujiokoa alianza kukimbia. Alipoanza kukimbia, wao walianza kufata watu kwa wingi wakiwa na mawe, panga na mbao, wengine walikuwa na miti, afu wengine walikuwa wameshika visu. Baada ya kuwafuata kule, ikabidi tuanze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili waje kutusaidia, kwa sababu tukaona pale tumeshaelemewa, mtendaji ameshaelemewa.
Na upande wa pili. Baada ya kuendelea kuomba msaada na vijana, tukaomba vijana, tunaomba muendelee kuokoa, walibahatika kumuokoa mtendaji na kumkimbiza kwenda kumficha sehemu nyingine. Hapo tunarudi kwenda kuokoa wale wengine, mmoja ikawa bahati mbaya akawa amepigwa vibaya, amepatwa na umauti. Hawa wengine wakawa wameumizwa. Baada ya kusogea pale, wao walikimbia, tukawaokoa wale waliokuwa wameumia vibaya. Waliumia, mmoja ameumia sana, ambaye hali yake mpaka sasa hivi sio nzuri, hali yake ni mbaya. Huyu mmoja kidogo anaufahamu kidogo. Hawa wengine mtendaji alikuwa amepigwa, yeye analalamika ni mbavu ndio zilikuwa amepigwa.
Jana ilikuwa ndio siku maalum iliyoandaliwa na tume kwa ajili ya kurudisha hizo fomu. Wagombea wengi wamerudisha fomu zao na sehemu mbalimbali. Baada ya kurudisha fomu, matokeo yalitoka. Lakini mnamo hiyo jana majira ya saa 10:30 baada ya zoezi la urudishaji fomu kukamilika kwenye kata moja inaitwa kata ya Mwakakati, wagombea wamerudisha fomu vizuri, na saa 10:20 mtendaji akawa anabandika sasa matokeo ya ule mchakato. Chama kimoja ambacho nadhani ni chama cha CHADEMA hawakulizika na matokeo yale baada ya mgombea wao kuenguliwa baada ya kukosa sifa. Kazi ya msimamizi ni kuchambua na kuona wale wenye sifa ndio wanabandikwa, lakini wanachama hao baada ya kuona mtu wao hajabandikwa, na hii ni kutokana na kwamba alikuwa hana sifa kwa mujibu wa maelezo ya msimamizi, fomu zilijazwa vibaya, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalimfanya akose sifa. Wanachama wale wakaamua kuvamia ile ofisi ya mtendaji ili kufanya fujo, na kwa kuwa kulikuwa na makundi mawili pale, kundi moja la wana CCM lingine la wana CHADEMA, kwa hiyo ikatokea watu kushambuliana. Na katika kushambuliana huko, mtu mmoja aitwaye Brighton Molel ana umri wa miaka 28 alipata majeraha makubwa kichwani na inasemekana alifariki eneo hapo hapo eneo la tukio, na watu wengine watatu walijeruhiwa. Mmoja anaitwa Elisha Sifa ana miaka 35, mwingine Francis Simunga ana miaka 33, na mwingine hatukuweza kupata jina lake kwa sababu alikuwa haongei, na tumejaribu kutafiti kwa wenyeji wa hapa, wanasema hawamtambui vizuri, lakini tutapata jina lake kwa sababu mpaka sasa amepelekwa hospitali ya rufaa Mbeya. Sikutegemea kabisa mimi kwamba uchaguzi hapa Tunduma unaweza kufikia hali hiyo. Sasa wametuchokoza. Natoa onyo na wito kwa mtu yoyote ambaye amejipanga kwa namna yoyote kufanya fujo kwenye uchaguzi huu mkoa huu wa Songwe, mimi na hapa nitalala naye sambamba. Nitalala naye sambamba. Tumejipanga vizuri sasa. Tumeongeza umakini baada ya kuona kumbe kuna wenzetu wengine ambao sio wastaarabu. Sasa hivi tunaingia kwenye kampeni. Ole wake atakayefanya lolote ambalo ni kinyume na maelekezo ya kampeni yanavyotakiwa kuwa. Na wale wote ambao wamehusika na tukio hili, hata salimika hata mmoja, hata kimbie nje ya nchi, tutamtafuta na kumkamata. Mkono wa serikali unavuka mpaka nje ya nchi. Na kwa taarifa yenu, mpaka sasa tumeshakamata watu 14 kuhusiana na tukio hili.
Hodi, hodi, hodi. Hodi hodi majimboni. Ni msimu wa uchaguzi hapa nchini ambapo wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani unadi sera zao na yale ambayo wameyafanya katika kipindi cha miaka 5 ile iliyopita kuelekea kipindi cha miaka 5 ijayo. Global TV Online inakupatia nafasi ya kujinadi na kueleza mipango ya maendeleo kwa wananchi kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka huu 2020 kwa gharama nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0784888982 au 0713837506 au 0768601751. Lakini pia unaweza kutumia barua pepe globaltvbest@gmail.com. Inaletwa kwako na Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
+255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.